ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Kama tulivyokuambia ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, huwa tunafanya kazi kwa vitendo na kwa vielelezo na kwa kuonyesha ukweli. Tunaye ndugu yetu hapa, huyu bwana alikuwa na maradhi yake na matatizo, na anafanya ujasiri ili kukueleza uhalisia Silver Age ilivyoweza kumsaidia na ametibiwa wapi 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 na kafikia wapi. Hebu naomba umsikilize kwa makini, alafu utapima. Wewe ni mtu mzima. Waswahili wanasema wasiwasi ndio akili. Unaweza ukabaki na wasiwasi ukatafakari ukaangalia yanayozungumzwa hapa, kama yako katika haki, hebu fuata. Ndugu yangu, kakangu, habari za mchana kutwa?
Salama kabisa.
Nashukuru. Mimi naitwa Sheikh Mwaipopo, karibu katika interview yetu.
Nashukuru. Nashukuru bwana. Nashukuru Sheikh.
Nataka uwaelekeze Watanzania wajue tatizo lililokuwa likikusumbua na ukapata shida gani na Silver Age imekusaidia vipi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Karibu.
Asante, asante. Kwa majina halisi naitwa Selemani Shabani Mvungi. Mimi ni mzaliwa wa Moshi Kilimanjaro, lakini maisha yangu yote naishi Dar es Salaam. Nina umri wa miaka 53. Ni family man, kwa hiyo nipo katika kuhangaika na kuishi katika maisha ya kawaida ya mwanadamu. Zaidi la leo nilikuwa nataka kulizungumzia hapa kwa faida ya wengi ni kwamba tuna tiba nyingi, tuna supplement nyingi, tuna matunda na mambo mengi katika maisha ya mwanadamu. Moja ya jambo ambalo limenifanya mpaka nikae hapa na nimekutana na Sheikh Mwaipopo, na katika moja ya mambo ameweza kuniuliza ni shida ambayo niliwahi kuipata mimi binafsi, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisaidia hadi leo niko salama. Na moja ya shida kubwa nilikuwa nayo, nilikuwa na tatizo la ini. Nilikuwa na tatizo la ini, nikafanya vipimo vyote katika hospitali za serikali, nikagundulika tatizo kweli ini langu lilikuwa, tatizo lake kubwa ni kwamba lilikuwa linasinyaa, kitaalamu wanaita shrinking liver. Kwa hiyo nilianza matibabu katika private hospitals, nikaja nikapata matibabu ya mwisho Muhimbili. Katika kuendelea na matibabu yale bado nafuu ilikuwa ni kidogo, ilikuwa mtihani. Lakini kwa sababu ya imani na kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, sababu nina imani kwamba mimi imani yangu ni ya Kiislamu, lakini na imani kwamba hakuna maradhi ambayo Mwenyezi Mungu hajawekea tiba yake.
Naam.
Kwa hiyo nashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niliweza kukutana na Dr. Saidi Lasso, na ana supplement yake ambayo ni mineral supplement inaitwa Silver Age. Kwa ukweli sio kama mtu unafanya promotion, hii naongea kwa afya yangu binafsi. Nilipoanza kutumia ile supplement katika muda usiopungua miezi mitatu, nakumbuka na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu matatizo yangu nilikuwa nayo 2015, na faida mojawapo nilikuja tu nikakuta kwamba siku nakwenda kupima Muhimbili tena katika kliniki ya moyo ya ini, chini ya Dr. Mosha, nilishukuru, nilipewa majibu kwamba ini langu limerudi salama na hali sinyai tena.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Niliogopa mara ya kwanza kusema chochote kwa sababu nikaona hii dawa ndio hii supplement ndio imenitibia kiasi hichi. Kwa hiyo nikakaa chini katika kufanya tafakari, nashukuru sababu uzuri wa hii tiba ni kwamba nilikuwa nafanya nainywa, lakini wakati huo huo natumia pia dawa za hospitali na haina madhara ya aina yoyote. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu aliweza kunijalia na mpaka leo ini langu halina tatizo.
Allahu Akbar.
Na si kusema kwamba usiumwi, binadamu yoyote ana maradhi, anaumwa, lakini kwenye swala la ini mimi ni mtu ambaye nimepata uhakika kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba hii tiba ilinisaidia kiasi kikubwa sana.
Naam. Allah.
Na by then nilikuwa na watu wangu wawili watatu nao pale pale Muhimbili tunafanya kliniki pamoja.
Basi katika kuja kuwataarifu na kuwaeleza, bwana, kuna 1 2 3, nimepata tiba hii, nimetumia na imenisaidia, na ndio maana matokeo yangu yamekuwa hivi. Waliwahi kunifuata na kuniuliza, na kweli nikawaagizia na wao wakapata tiba, na ninavyoongea hivi sasa hivi na imani, japo tuna muda kidogo hatujaonana, lakini na imani wapo salama, kwa sababu nao waliacha tiba ya kliniki pale Muhimbili na wakakaa vizuri.
Naam.
Siwaambii watu wasiende Muhimbili kutibiwa, ila ninasema ile haki lillahi nilokuwa nayo mimi na kwa ushuhuda wangu chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Kwa hiyo siwezi kuongea kumwogopea mtu. Kila mtu ana umauti wake, kila mtu amepangiwa kufariki katika sababu zake Mwenyezi Mungu anazozijua.
Naam.
Lakini katika swala zima la tatizo langu la ini mpaka kufika hapa leo ni miaka 6-7 naongea, sina tatizo hilo tena. Ni juu ya tiba niliyowahi kuitumia ambayo inaitwa Silver Age Mineral Supplement. Ninapenda kuwashauri tusiwe na imani ya kudharau hizi tiba mbadala. Mimi ni mmoja wa wadau ambao zimenisaidia, na sisemi kwamba hizi dawa zetu za conventional hazisaidii, zinasaidia, ila na imani tu kwamba zile zinatupa kitu kinaitwa quick fixing. Quick fixing maana yake ni kwamba unapata nafuu ya haraka kutokana na tatizo ulokuwa nalo, lakini unapozungumzia kwenye utabibu kamili, basi tiba zetu mbadala zina nguvu zaidi. Lakini siwaambii watu waache kwenda hospitali kutibiwa. Lakini pia supplement hii ina uwezo wa kutibu vitu vingi tofauti na ini. Kwa hiyo kama ina uwezo huo, basi yoyote anayeguswa na tatizo analiona linakuwa sugu, mimi sisiti kumshauri kuja kutumia, kwa sababu hata niliwahi pia kupata matatizo ya miguu kuvimba, na katika kufuatilia na kutibu, bahati nzuri nilikuta sina sukari wala figo zilikuwa zina tatizo, lakini miguu yangu ilikuwa inavimba. Kwa hiyo nilitumia sana hii tiba na kweli ilinisaidia, na nashukuru miguu yangu iko salama.
Allahu Akbar.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi na imani tu mtu hujui unapopona, lakini ukiwa mfuatiliaji, kwa sababu maradhi mengi yapo yanakuja kwa njia tofauti tofauti, ila uhangaikaji wako na utabibu wako ambao utakuwa na imani nao ndio utakusaidia zaidi. Nashauri kutafuta hii supplement. Mimi kwa kifupi ni hayo, japo kuna mengi yako katika hii supplement na anasaidia sana.
Asante sana.
Nashukuru sana Sheikh, mimi nashukuru sana na nashukuru kwa kunihoji, na imani kauli zangu na maneno nilotoa na imani yatamsaidia mwinginewe na mwinginewe na mwinginewe.
Tushukuru sana sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana sana. Nashukuru sana. Na nashukuru sana shangu. Mungu akufanye kila la heri.
Nashukuru pia kwa juhudi zako.
Amin ya Rabbi.
Karibu sana na asante sana.
Asante. Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya SHEIKH MWAIPOPO TV, huyu bwana kazungumza maneno machache, lakini kwa mtu mwenye akili na kwenye kujua kutafakari na kuchuja na mtu mwenye saikolojia ya kumuona mtu anapozungumza, huyu bwana 100% amezungumza maneno ya haki na ya kweli. Kwanza kamtanguliza Mwenyezi Mungu.
Naam.
Jambo la pili amesema hakukatazi kwenda hospitali.
Sawa sawa.
Yeye amesema hapigi debe kwamba uchukue dawa hii.
Hapana.
Kasema nazungumza ukweli yaliyonitokea mimi, na akatoa ukweli yaliyotokea jamaa zake, na akaeleza mwisho kwamba dawa tunazokula za hospitali kweli zitaponyesha kwa muda mchache sana, lakini baadaye zina madhara.
Hilo likutokea. Ndio.
Na hii ni lugha ya kikemia ya kitaalamu kabisa, sio wewe tu shekhe.
Nashukuru sana.
Kuna watu wengi mimi nimewapeleka hospitali, tena kwa madaktari bingwa, maphysician, anakwambia bwana una kisukari, utaishi kwa dawa mpaka kufa.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Lakini mwisho wake dawa hizi zitafika zitakataa, na kukataa kwa dawa ni kwenda kuharibu figo, kuzalisha tatizo la pili.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Na tatizo likishafika hivyo sasa, miguu yako itakuwa inavimba, mwili wako utakosa nguvu, utapoteza mwelekeo system mwili wote, maini yatasambaratika, figo zitavurugika, na ndio itakuwa mwisho wa uhai wako.
Naam. Ndio. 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 Naam.
Hatusemi kama alivyosema shekhe tunaziwia Mungu asiue watu. Hatuko hapo kukamata nafsi za watu wasife.
Hapana.
Tuko kuondoa matatizo.
Hizo.
Au sio shekhe wangu?
Naam.
Kuondoa matatizo.
Matatizo. Kwa sababu kama mimi nilikata tamaa, shehe wangu. Nilikata tamaa baada ya kuambiwa ini limekufa, na mmoja wa madaktari wa bingwa tu alinishauri niachane na pombe, niachane na kila kitu, lakini maajabu mimi sijawahi kunywa pombe toka nimezaliwa katika umri wangu.
Na. Haya sasa.
Kwa hiyo namwambia dokta, pia alishangaa, akaniambia sasa inakuwaje? Nafikiri nikamwambia basi labda katika style, wanasema style ya kula chakula, labda style yangu ya mlo wangu haukuwa sahihi, lakini pia haina maana ndo sababu.
Ndio. Ndio.
Na imani Mwenyezi Mungu akitaka kuleta lake analeta, ila pia yeye ndo mwenye kutaka kulitoa lake analitoa.
Ni kweli shekhe.
Kwa hiyo mimi nashukuru na ninashauri tena, atakayesikia hili akalifuatilia, basi na imani Mwenyezi Mungu atalitia baraka zake na Kama ana tatizo la ukweli, basi atatibika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Naam. No. Amina.
Kwa hiyo ni swala tu kwamba huwezi kuona kuna kitu kama hichi alafu kakificha wakati kuna wengi wanateseka nacho.
Amina. Ndio. Na ni dhambi.
Kwa hiyo na ni dhambi pia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama kweli mtu ana tatizo la ini, mimi nina ushuhuda juu ya hili na ni nafsi yangu nimepona kupitia hii.
Inshallah. Jamani, mwenye tatizo la ini, tatizo la sukari, tatizo la high blood pressure, tatizo la tezi dume, tatizo la kitu wanaita saratani au kwa lugha iliyozoeleka kansa, kama haijafikia stage ya mwisho, hebu wahi uanze kutumia Silver H. Hata kama unasafisha figo zako, hebu jaribu tu. Acha habari za kukata tamaa na rehema za Mungu. Wewe jaribu. Mfamaji utapatapa, anahangaika kwamba labda nikishika hapa nitapona. Kwa hiyo jaribu. Na hata mwanadamu unapofanya toba kwa Mungu, usiseme nimeshasali raka mbili zinatosha bwana, Yesu ndio toba. Wewe sali, funga, toa sadaka, fanya ya kheri. Inawezekana katika kheri moja ikamridhisha Mwenyezi Mungu, ikawa ndio salama kwako.
Naam. Naam.
Kwa hiyo na wewe inawezekana dawa hii ndio ikawa msaada kwako. Umezunguka sehemu nyingi sana, sehemu nyingi sana. Na niseme kwamba Sheikh amesema inshallah Mwenyezi Mungu akikufanyia wepesi utapona. Narudia sentence hiyo, kazungumza neno la dini sana. Na amezungumza mwisho kwenye ukweli, lakini napenda mjue Tanzania na mlioko nje ya nchi na ndani ya nchi, Mungu hawezi kumsaidia mtu muongo au mtu dhalimu. Wala yazidi dhalimina ila hasara. Qur'ani haimzidishi mtu chochote ambaye ni dhalimu, ila ni hasara tu. Samahani kwa matini yangu, mimi nilikuwa Mkristo, kwa hiyo sina lafudhi ya Kiarabu pure, sina pure Arabic. Kwa hiyo naomba ulijue hilo unayenitazama, usije ukategemea upromoti kitu cha uongo alafu watu waje wakichukue, wale watu wasipopona useme pone. Haiwezekani shekhe, Mungu hawezi kukusaidia kitu cha uongo. Promoti kitu cha kweli na nafsi yako inajua huu ni ukweli, ili mtu akikutumia asipopona sasa ni kama ajali ya ndege tu, useme jamani, ndege kila siku inabeba watu, leo imeanguka, ni mpango wa Mungu. Lakini huwezi wewe kuwa sio pilot, hujasoma masomo ya pilot, jiografia huijui, hujui chochote. Unakaa kwenye steering ya ndege unasema mimi narusha ndege mpaka Uingereza, tukianguka ni mpango wa Mungu. Wewe ni muuaji, ukifa unaenda motoni, na Mungu hiyo ndege lazima ianguke, kwa sababu haiwezekani wewe ufanye kitu bila kuwa na elimu nacho. Na kuonesha hivyo ndio sababu Mungu akamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia soma. Soma sio kujua kusoma tu bismillahirrahmanirrahim alifu kusoma ina maana awe na vision, awe na uwezo wa ufahamu mkubwa na kutoa msaada kwa jamii iliyomzunguka, ili ile jamii ipate msaada wa kiafya, msaada wa kiuchumi, msaada wa kielimu, msaada wa chakula, msaada wa siasa, msaada wa mambo yote ya dunia na kesho akhera. Ndio maana ya kusoma. Sasa brother ameeleza vizuri kabisa kabisa kabisa. Jamani, hizi dawa hazina, tunasema dawa kwa sababu zinaenda kutibu mwanadamu, lakini hazina kemikali ya aina yoyote, hazina sumu ya aina yoyote, hazina madhara ya aina yoyote. Kwa hiyo unakuwa unatumia tu asubuhi, mchana, jioni, tena ya baridi kama maji. Kwa hiyo inateremka kwenye koo taratibu.
Hata mtoto mchanga anakunywa.
Unaona sana tu anazidi kuongeza ndugu yangu, hata mtoto mchanga anakunywa bila kukunja uso. Na sio dawa ya kuwa mgonjwa kwa sababu wakati wa kunywa dawa anafikiria, anajua sasa ni wakati wa mateso. Hii unakunywa. Na sio dawa ya kunywa leo kesho upone. Naomba na hapo hapo mnisikilize wagonjwa. Wagonjwa wengi tunatembea kuchukua dawa na majibu mfukoni. Mgonjwa anataka anywe leo dawa kesho apone, kama vile chumvi ndani ya mboga. Hakuna dawa ya hivyo duniani. Hata malaria ya TB kwa siku moja. Lazima tuwe na ustamilivu na tujue ugonjwa kama wa kisukari, pressure, ini, ugonjwa kama vile kansa, ugonjwa kama vile saratani, ugonjwa kama vile tezi dume, ukapone kwa siku mbili au wiki moja, utakuwa ni uongo na ni muujiza wa Isa bin Maryam au muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili aaminiwe kwamba huyu ni mtume. Lakini kwa sababu alizotuletea Mwenyezi Mungu, lazima mwanadamu awe na shughuli unapotumia dawa, utumie taratibu, yani kila kunavyokucha hali yako inabadilika. Hiyo ndiyo tiba. Kwa hiyo mimi nifikie mwisho niseme Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie dawa hizi ziwe sababu inshallah.
Amin. Amin.
Na Mwenyezi Mungu atusimamishie dini yake katika nafsi zetu.
Allahumma amin.
Tusiyapende mabaya, tuyapende yaliyokuwa mema kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.
Amin.
Na ajalie kila mgonjwa atakayekula dawa hii ndio iwe sababu ya kumponesha. Na pasitengenezeke katika dawa hii jambo la uongo lolote, ile liwe la haki na ukweli. Allahumma iza islamu wal muslimina. Allahumma ansuru muslimina fi kulli makani ya rabbil alamin. Allahumma ansuru muslimina fi Tanzania ya rabbil alamin. Mola wetu tunakuomba ya Rabbi utujalie sisi waja wako.
Amin.
Utupe kauli thabiti za kueleza waja wako.
Amin.
Na kila mja atakayepiga simu basi tuipokee kwa amani na kwa mahaba makubwa.
Amin.
Na kila mgonjwa utakayemwelekeza kwetu ndio sababu ya kuja yeye kupona.
Amin.
Awe na maradhi yaliyoshindikana duniani na popote pale.
Amin.
Madam dawa hii Silver Age Mwenyezi Mungu ni ya haki na ni ya kweli, basi Mungu ikafanye muujiza katika maungo ya mwanadamu.
Amin.
Na sisi tuinue ya Rabbil Alamin duniani na kesho akhera, hii ndio sadaka yetu, utuingize peponi kwa huruma yako. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bye bye.